Ehe, kumekucha. Si Ndaro huyu.
Nipambane tu kwa nguvu zote. Wezi jua, afu tangu nikae hii nyumba sasa kuona huyu bosi na ndugu. Ikitokea amekufa bahati mbaya, hamna ndugu wa kulisi hii nyumba. Shangaa tunasema mjeshi kofia mfanyakazi bora amejishindia hii nyumba. Kwa mjengo ulivyo, vyumba 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kile tunaweka cha wageni, dining, mimi nitalala cha chini, maana nikishazeeka kupanda ngazi ni kazi. Mle nitangata nafuga nini? Mle napolala mimi sasa hivi nitakuwa nafugia hata mifugo. Mwaga nini wameimaliza? Ah, sio mavi haya. Watu wa mavi jalalani. Ah, sio mavi. Sio mavi haya. Au niyaonje nisikie. Sio mavi. Eti kabisa. Ninachua mjengo pa siku ya msiba. Siku ya msiba tu nitakuwa nakaa mbele mbele ili wasinisahau. Kwa inatangazwa Ndaro utachukua nyumba kama Ronaldo kudade. Ah, huyu jamaa analewa. Nyie huyu jamaa analewa.
Ehe.
Naanza sasa mambo ya ndugu ameanza kufika. Nani? Wewe ni bubu au? Sasa kuja. Ehe, umalaya umeanza kuingia kwenye hii nyumba sasa.
Mambo.
Ingia, ingia ndani, ingia. Ndio unakuwa ndani mbaya, unaenda umeruhusiwa nani kuvuka hii gate hapa? Rudisha kwanza ndani. Uko peke yako mpo wengi?
Peke yangu.
Nani kuruhusu kutoka kwanza kwenye hii gate? Aliyekuambia mlo tuna muziki ni nani?
Na nimekuja kumuulizia Genius. Nimemkuta.
Ulikuwa unaenda klabu gani? Kuwa mwazi dada. Ukweli utamweka mtu kwa huru. Ulikuwa unaenda klabu gani?
Klabu.
Kukosea kupo tu, unajua kukosea kupo. Na binadamu tumeumbwa hatujakamilika, kukosea kupo. Uenda kwa tafuta klabu atimbamba umejikuta kwenye nyumba ya Samaria wema. Ulikuwa unaenda klabu gani?
Nimekuja kumuulizia Genius. Nimemkuta.
Acha ujinga, nimeona hii bleach tunaita tu. Klabu kabisa hii.
Nimekuja kumuulizia Genius. Nimemkuta.
Genius gani? Wewe unamjua mimi?
Mm.
Ndio mnamuita jina la Genius? Hivi kwa nini ajiiti jina la kijijini? Hamenya. Eti Genius anaitwa Hamenya. Kama ulikuwa hujui, anaitwa Hame. Sema Hamenya.
Amenya.
Anaitwa Hamenya. Yukoje yukoje? Si ndio huyu mbovu wa mguu? Mguu wa kushoto umepindaga huko hivi. Walimvunja, alifumaniwa.
Alifumaniwa?
Au wewe unamtafuta nani? Si ndio wewe mnamuita wewe unasema anaitwa nani?
Genius.
Sema Amenya. Nani?
Amenya.
Amenya.
Mm.
Si mbovu wa mguu? Oh, kumbe anaficha ficha mengi. Nikwambie sasa yule alivunjwa mguu. Alifumaniwa na wanawake juzi tu hapa ametoka kuletewa watoto hawa wawili, ni watoto wake. Kaletewa hapa hawataki. Sasa washiriki cha nini? Kwa niamini au? Wewe unaitwa nani kwa?
To high fat.
Nani?
To high fat.
Ah, na umeanza majina kama yale ya mwenzako. Hebu ita jina lilokupa wazazi, acha ujinga. Jina lilokupa wazazi baba na mama.
To high fat.
Wanamba babako nimuulize. Kama unaitwa Tu Haifad.
Mm.
Kwa hiyo babako alikaa chini akasema huyu nimuite Tu Haifad. Maana yake nini?
Muulize baba sasa, sio mimi.
Kuna jeuri huko kwetu? Eti kwetu kwangu. Eh?
Kaka, Genius nimemkuta sijamkuta?
Umenikuta, niko hapa. Sikia, hebu kuwa serious na acha mambo kijinga jinga. Unaona yule atakusumbua. Mimi ndio maana nikasema mimi kama Ndaro mjeshi kofia eti nimepata mwanamke serious kabisa. Na wao anaweka ndani. Sitaki mambo ya longolongo, si mambo kuhangaika, watu wa kike wanawachezea. Yule baba anachezea wanawake. Yule baba anachezea wanawake. Ninavyokuambia tu hapa, wametoka watu wa vikoba hapa. Ngoja. Sikia sasa. Hebu kuwa serious, taji nao kabisa. Mimi nataka nichukue nianze kuandaa kadi hapa. Mimi nataka nichukue mke kabisa. Unaona, njoo kutembea hapa.
Unaona hapa hivi. Wewe sio nimeshika eti nimeshika mfagio unajua mimi eti nimefagia juu. Si mambo usafi tu nyumbani hapa. Unaona makopo yote. Makopo yetu haya. Watu wanachukua naweka huko. Nikilanguza huu mzigo huu, nachukua clown. Nikilanguza mzigo wote, makopo yote yamejaa. Unajua bei ya kilo ya makopo hiyo? Unajua bei ya kilo ya makopo? Hiki aka banda ni kangu.
Banda.
Nazi. Unajua ni nani?
Wa kwako.
Nazi zikishuka, unajua bei ya nazi wewe? Njoo nikwambie. Tazama mazingira yote haya. Yote haya. Hasa yule unayemsema wewe alipigiwa pale, njoo wewe. Walimpigia hapo. Unaona hivyo bondeka bondeka hapo. Piga, walimvunjia mguu hapo. Umalaya, kisa nini? Umalaya. Mimi nakwambia dadangu, sio anacheka, mtakuja mfe na magonjwa. Mtakuja mfe na magonjwa. Hiyo si maamusho kupima ni lini Mungu wangu, hata sijui. Maamusho kupima sijui ni lini. Unaona ile ndoo ile? Ndio nilikuwa namwagia maji kwa amezimia. Ile ndoo ile. Ile nilimwagia maji amezimia. Yeye Mungu atakuja afi vibaya. Njoo nikuonyeshe. Unaona hata ukuta ule ulivyoharibika ule. Walikuwa wanamburuza pale. Wanataka kumuua. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo bado unatamani kumuona.
Nataka kumuona.
Umuone yule mwenzako alivyoumia, vile unataka kumuona alivyoumia
Nimekuja kwa ajili yake.
kwa ajili yake. Yaani ulikuwa unajua kilichomtokea?
Hapana, lakini ndo nimejua na bado nina shida naye.
Bado una shida naye. Kweli una shida. Sio mzima kiakili. Ile yako inaonekana na shida. Yaani nakuelezea vitu bwana, unaniambia una shida.
Nina shida naye. Nikimuona nitaridhika.
Alafu baada hapo
Nitajua baada ya kumuona.
hamfanyi chochote lakini.
Chochote kitu gani sasa?
Ah, mnaongelea ndani?
Inategemea naye ataamua vipi.
Ah, wewe yani kama nikuongelea ndani sikuruhusu. Wewe huwezi kumuona.
Sasa kwani usiniruhusu
Ah, wewe ni ngumu sana mwingine msifanye chochote.
kufanya chochote nini? Kula, kulala,
Mnaongelea hapa hapa. Akija mnaongelea hapa hapa.
atajua yeye.
Yaani atakavyoamua yeye fresh tu. Ah, acha ujinga wewe. Kama umeshinda toka nje ya gate.
Sasa tukaje nje sijamuona Genius. Natoka vipi?
Alafu wewe una kiburi wewe.
Sio kiburi, sijamuona leo nileta hapa. Naondoka vipi?
Haya.
Subiri, subiri, subiri.
Nini?
Naenda wewe ndo mwenyeji wangu na niacheje sijamkuta nilompata?
Umekubali? Tuanze tu.
Hey, mtu mwenye si huyo. Hey babe.
Mambo.
Ehe.
Wewe jamaa. Tangu asubuhi muda wote uchafuko vile vile, ulikuwa unafanya nini muda wote? Baby, pole.
Afu kweli.
Asante.
This is my guy. Tuko naye hapa anafanya mshimshi ndogo ndogo anafanya hivi. Wewe jamaa vipi? Uchafu vipi hapa? Wageni wangu kama hivi wanaingia ndani afa hawaeleweki kama hivi sikuelewi.
Alafu wewe, si ndio umesema ni kilema huyu, kafumaniwa, kapigwa, kaburuzwa kwenye ukuta, akazimia, umemwagia maji.
Mimi.
Wewe umefumaniwa?
Kasema
Kafumaniwa na nani? Kafumaniwa na nani?
Amenya, kitu kama Amenya. Unaitwa Amenya, sio Genius.
Amenya ndo nani? Am I Amenya mimi hapa? Nani kasema?
Mtu wako.
Hebu subiri.
Nani? Nani? Nani?
Sio wewe umeniambia?
Jamani wewe dada kuwa na aibu. Wewe dada, hii dunia na mwisho, kuwa na aibu wewe dada. Mimi nakwambia wewe ni Amenya.
Ha?
Sio wewe, kafumaniwa. Sio huyu.
Na nani amefumaniwa na nani?
Mimi ni genius, man.
Ana mguu mmoja umepinda, sio yeye.
Upi? Upi? Hebu sema fresh kaka.
Nikuulize wewe ambaye umesema mguu
Upi? Jamani
Kila mtu
wake umepinda.
wadada wachonganishi.
anafahamu Amenya ndo kwangu hapa. This is my house. Huyu amekuja vipi sasa?
Ukuta hata Adamu kweli alikuwa anakosa, hawa aliwachonganisha Mungu na Adamu. Ni wanawake.
Lakini nani kasema mimi nimeota kwa hiyo, si ndio?
Mimi ni mtukane tu ni Amenya. Jamani, mimi nimesema huyu ni Amenya.
Kwa mimi haya yote nimetunga ama nimeota?
Hebu subiri kwanza. Wewe amekwambia mimi ni kilema.
Una
Naitwa Hamenya.
umefumaniwa kwenye ukuta ule umeburuzwa.
Nimefumaniwa.
Haya sawa, ni Hamenya. Mimi inanihusu nini? Sawa, alifumaniwa. Mimi inanihusu nini?
Wewe aliyokuambia kuongea na wageni wangu kuliko mimi ni nani?
Aya, fika tu akaniulizia si eti nani si hayupo nani, nikamwambia Amenya, akakataa.
Baby, uliza jina gani? Siko naitwa Genius.
Nimemuuliza akasema huitwi Genius, unaitwa Amenya.
Wewe dada kuwa na aibu, niangalie usoni.
Sasa Amenya mimi ningeitoa wapi?
Wewe mimi mkweli namjua, niangalie usoni tuangaliane. Mimi mtu mkweli namjua. Kiongo hiki. Babofwe. Inakuhawanya yani kiongo. Sikia sawa. Sikia sana.
Hebu subiri kwanza. Usinichanganye. Hebu njoo.
Sikia, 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 sikia. Mimi nakuwa kweli, mimi nakuwa mkweli. Sikia nakosa kibarua, sikia. Huyu dada ananitaka. Kaingia mwenye pale ndani akasema kaka nakupenda sio nini, ananitaka. Nikakataa, nikamwambia sikia, nilikataa haki ya nani nilikataa, nikamwambia bane yule ambaye yuko ndani ni bwabofu.
Usinichanganye.
Acheki na mtu atanipiga bastola mimi. Bora tumuite tumuulize mwenye akili. Kama mimi niko tayari kuwa mimi siko tayari kuwa na yeye. Yeye yuko tayari kuwa na mimi. Nikamwambia tumuulize kwanza babofu. Ndio nimekuita sasa hapa. Ile mimi sioni kama ni haki.
Wewe unamjua yule?
Ah, usimnyoshee kidole atajua kama tunasema babofu.
Sasa nisikize kwa makini. Unaona kunichanganya.
Usiongee kwa sauti, usiongee kwa sauti.
Chagua kitu kimoja. Unataka hii kazi inakuweka hapa ndani au unamtaka mwanamke?
Yaani chague kazi?
Nilichokuleta humu ndani kazi nilokuajiri hapa ndani unaitaka au unamtaka mwanamke? Chagua kitu.
Nikitaka kazi nisimame.
Wageni wangu wanakuja wanapa taarifa ambazo sio zenyewe. Mimi naitwa Amenya. Nasikiza kwa makini, sawa? Kama unataka kazi, baki humu ndani unaendelea kufanya kazi. Ila kama unataka mwanamke kamsubiri hapo nje.
Nikamsubiri nje.
Kama unamtaka mwanamke kamsubiri hapo nje. Ila kama unataka kazi endelea kukaa ndani.
Huo ndo wanaume sasa.
Unampata nani?
Ndaro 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 ndaro.
Baby. Njoo ndani direct, sawa? Wajinga jinga kama watu wanakuambia sasa mtu akamwambia mimi naitwa Amenya. Mimi na Amenya, mimi nafanana na Amenya. Am I look like Amenya?
Genius.
I'm a genius, man.
No.
Ah, toki au bado yuko anampa nauli. Maisha jiolea. Mimi nilikuwa nasema ni mkabule sasa anamtembea bure. Ningesema nijifungie ndani bila kufanya shughuli hapo. Ningepata kigole cha bure. Tega kigole chane, kigole chane. Yago ni yane kigole chane. Atoki. Mbona sioni hata miguu? Ah, jengea chumbani hao. Eh, mbona yupo tena? Aha, ndo ujanja wenu. Mmeingia chumbani kufanya neti. Nakuja mama chumbani, narudi kazini.
Ila mjeshi kikofia. Ina muda basi.